إنما الأعمال بالنيات.
Ndugu yetu auliza, mume ameoa mke mwingine, mke wa siri. Anaoa mke mwingine kwa siri. Mke aliye naye hajui. Sasa akaja akajua. La. Wana njia nyingi sana za kujua. Utafikiri wamekwenda training ya mambo haya, mambo ya spy na mambo ya intelligence. Wako very advanced. Wewe ukijiona kwamba uko sawa, basi fikiria tena vizuri. Wana mambo yao mengi sana, nafikiri wengi wetu tunaelewa mambo haya. Sasa akaja akajua. Alipojua, ndugu yetu asema yule bibi akamwambia mumewe, kelele akafanya fujo, akamwambia mumewe, basi mimi kama hutomwacha yule mke, mimi nenda narudi kwetu. Kwa ajili ya yule mume kuchelea kwamba mkewe sija karudi kwao, akamtamkia yule mke akamwambia, basi yule mke mimi nishamwacha. Kwa swali lake ni kwamba je, kwa haya maneno huyu mume aliyosema, yule mke atakuwa ameachika au hajaachika? Hilo swali lake ndugu yetu. Sawa. Haya. Tusikize jawabu kwanza kwa ndugu zetu, kwa sababu ni masala ambayo tushayazungumza. Kwa hivyo tu apply, tutumie ile elimu tulionayo ambayo tayari tushaisoma katika kujibu swala hili. Katika darasa iliyopita tulikuwa na ilmu hii, na ile iliyopita pia kadhalika kuna dalili na kadhalika. Bismillah. Naam. Man yujib hadha swal? Naam. Aha. Aiwa. Haya. Kwa ndugu yetu anasema yule mke atakuwa hajaachika kwa sababu hajamwambia yule mke aliyemwacha, bali alimwambia huyo mke wa kwanza. Swala lingine linakwenda kwako sasa. Kwa hivyo ulivyojibu. Swala ni kwamba hal yalzam fi talaq an ta'lama almar'a almutallaqa? Je, mke anayeachwa ni lazima ajue kwamba ameachwa? Ulijibu. Mke iwe mke yule amejua ama hakujua, talaka imepita. Ahsan. Kwa sababu mume ametamka kwamba amemwacha, amempa talaka. Sasa je, mtu akija, je mtu akakuuliza kwamba sawa ametamka tamko la talaka, yeye amesema vile, yataka kujihami na huyu mke ambaye pengine aweza kuwa mbeba kibao cha mkate, na ukicheza kama hujatamka talaka, kile kibao kinamalizikia juu ya kichwa chako. Sasa wewe katika ile mazingira na ile hatari iliyoko pale, naam, Adamu umetamka neno la kuacha, hiyo imepita. Kwa hivyo ile masala yeye ataka kuokoa hii ndoa, mimi kama yule humwachi, mimi narudi kwetu, na wana watoto, wana familia, wamekaa pamoja. Sasa hii familia badala ya kuvunjika, wacha kule nitoe talaka, lakini bila nia. Na haja amelazimishwa. Nani amemlazimisha? Ila hajamlazimisha. Unajua maana ya kulazimisha fiqh inaitwa ikrah. Na ikrah ni mume au mtu kutasarraf chini ya kitisho ambacho kinaweza kutekelezwa. Kitisho ambacho kinaweza kutekelezwa. Kwa hivyo ukasema ilikuwa nimelazimishwa, hii ni masala mengine katika fiqh. Hatuendi huko. Hapa haya yaliyozungumzwa hapa hakuna ikrah, bali kuna yani maneno ambayo amepewa hayafurahishi, natija ambayo yule mume haimfurahishi, basi tu kwamba mke anataka kuachwa na yeye arudi kwao nyumbani, lakini hakuna kitisho. Mafi ikrah, hakuna ikrah. Tayeb. Kwa hivyo twende hapa katika masala ya ikrah. Katika masala ya ikrah niliwahi kupata swali wakati mmoja. Mmoja katika ndugu zetu katika simu amenieleza kwamba aliwahi kutoa mkewe, alikuwa yupo jikoni, na yeye alipoingia jikoni masala kama haya yalitokea, basi mkewe alimchukulia silaha, kisu. Kwa hivyo haya ndio masala ya ikrah. Sasa kwa yule mke ameshika, tusende huko. Haya, naam. Jawab. Ahsante.
Idhan jawabu ikhwani, kama tulikuwa pamoja katika darasa iliyopita, tulisema kwamba talaq inakuwa kwa lafdhi tatu: lafdhun sarih au lafdhu kinaya au lafdhun ajnabi. Mume akiwa amemwambia, amesema nimemwacha, hii ni lafdhi ya firaq. Lafdhi ya kuacha ni firaq, na lafdhi ya firaq pamoja na lafdhi zingine mbili zinaingia katika alfadhun sarihatun, lafdhi ambazo ni sarih. Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala amesema lafdhun sarih haitoki katika matamshi matatu, yote yapo ndani ya Qur'an: tamko la talaq, tamko la firaq, tamko la tasrih. Ukamwambia mkeo talaqtuki, lafdhu sarih. Ukamwambia mkeo faraqtuki, lafdhun sarih. Ukamwambia mkeo sarahtuki, lafdhun sarih. Kwa Kiarabu au kwa Kiswahili au kwa lugha nyingine yote ambayo itakuwa ina maana hizi tatu, kwa Kiingereza, Kihindi, lugha yote. Alfadhun sariha tumeeleza katika darasa iliyopita, na hii ndio faida ya kuhifadhi hizi ahkam. La yundhar ila nia, haingaliwi nia. Hatukuulizi ulimaanisha nini, ulizwe. Ukienda mbele ya kadhi anakuambia, anakuuliza ulitamka talaka? Naam, nimetamka. Ma habari imeisha. Hata kuuliza kwani wewe uliposema nilikuacha ulikuwa hasa wamaanisha nini? Si talaka, intaha. Na wala uweze kujitetea ukasema mimi kweli nilisema talaka lakini nilikuwa nakusudia. Hatukupeleki huko, talaka ishapita. Madam nataqa au talaffadha bi alfadhin sariha. Kwa hivyo lafdhi ya kinaya ndio inaangaliwa, madha niangalieni. Kwa hivyo huyu mume hapa amesema nimemwacha, hii ni lafdhi sarih, hatuangalii nia yake ilikuwaje. Hukmu alawwal. Hukmu thani tulitaja katika darasa iliyopita. Kadhalika mnakumbuka tulizungumza masala ya talaka inayoandikwa katika message. Tukasema mume ameandika talaka katika message, akaifuta message ya kawaida haikwenda, au anaandika katika WhatsApp kisha hana data, hana bundles, message ikakwama, akasemaje? Alhamdulillah haikufika. Wewe unahesabu alhamdulillah haikufika, lakini inda Allah azza wa jalla tam, kwa sababu azamta, wewe ulikuwa una azma, ulipokuwa unaandika ile message azma yako ilikuwa ni talaq na ishapita, na yale uliyoandika inachukuliwa kwa hukumu ya kwamba umezungumza, hukumu yake moja. Sasa umeipeleka, ukuipeleka, umeifuta, ukuifuta, hadha kulluhu la yadhur, haibadilishi hukumu. Ukiwa umeelewa ibara hii utaelewa natija yake kwamba la yalzam almar'a azawja an ta'lama bitalaq, si lazima mke ajue kwamba ameachwa, si lazima. Umeacha wewe peke yako ndio unajua mke ashaachika. Sheikh, sawa? Ndio maana tukasema darasa ya iliyopita tulibainisha hivi kwamba kwa hivyo alafu ushapata jawabu. Kwa hivyo uliposema kwamba mimi nishamwacha, talaka ishapita, amejua akujua, ulimaanisha ukumaanisha, umetumia lafz sarih. Kwa hivyo mume kama hivi ukipatikaniwa katika kona kama hii na mkeo, wewe watakaniwa uwe na busara, utumie lafzi ya kinaya. Mimi na yeye kwisha, basi lafzi kama hii. Wewe umaanisha talaka, yeye ataelewaje? Basi bahati yako. Lakini wewe katika nia, alhamdulillah inampita, hakuelewa. Lana lafzi kinaya, na wewe hunui kwamba amemwacha. Nitaenda kumwacha haijapita, kwa sababu kumwacha lafzi ya talaq, lafzi ya nikah, hizi alfadh aluqud katika fiqh ya Kiislamu lazim yajib an takuna bisigha fi'l al-madhi, lazima iwe kwa sigha ya fi'l madhi. Na nikah ukiwa unaozesha, unamwozesha mtu, tumwozesha kijana, tunamwambiaje? Tunamwambia kwanza, tunasema uzawijuka, fi'l mudhari, uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Hii ni khabar, bado hakuna nikah hapa. Nikah inaanza hapa, zawajtuka, ndio nikah imesimama.
Au ankahtuka, au tumie zote mbili pamoja, zawajtuka wa ankahtuka, fi'lu madhi, fulana binti fulana biridhaha, mpaka mwisho. Kijana unayemuoza yule mume anakwambia qabiltu, fi'lu madhi, ndio akdi imesimama. Tukitumia fi'lu mudhari patakuwa na mushkil. Ukamwambia yule unayemuoza uzawijuka, na kuoza binti fulani au Fatima au Maryam au nani, tukamaliza. Tukimaliza pale hii akdi hapa patakuwa na kidogo, patakuwa na mushkil. Inda baadhi ahli alilmi hii haijapita akdi nikah, lianahu bisighati almudhari, na kuoza hujamuoza bado. Kwa hivyo hii akdi bado yaendelea. Ikiwa ameozeshwa kwa ibara hii, yule mume akifika kule nyumbani tumwambia kijana, ngoja usiingie kwanza, kule tumesikia fi'lu mudhari, na ili tutoke katika shaka, ili tutoke katika khilaf za baadhi ahli ilmi ambao wana mushkil na sigha hii, itakubidi tukwambie zawajtuka wa ankahtuka mpaka mwisho, ndipo sasa uingie kwa huyo mkeo. Linuzila alkhilaf, linuzila alkhilaf. Naam. Kwa hivyo ukisema nitamwacha bado haijapita, lakini yule unayemwambia ile ibara atahifadhi, kila dakika 10 atakuuliza ushamwacha au bado, ushamwacha au bado. Kwa hivyo umejiletea balaa zaidi. Mume katika talaka au baada ya talaka ya kwanza na talaka ya pili, inaitwa talaka raj'i, yule mume bado anawajibika kuendelea kumsimamia mkewe katika yale mahitaji ambayo anamsimamia kawaida. Limadha? Liannaha ma zalat zawja. Talaka umetoa, lakini bado utaendelea kumsimamia katika nafaka ya chakula, katika nafaka ya maskan, makazi, nyumba, katika nafaka ya kiswa, mavazi na masuhulia mengine. Kuna jambo lingine muhimu ambalo lipo hapa. Allah Azza wa Jalla amelizungumza swala hili katika ibara moja peke yake. Qala al-haqq tabaraka wa taala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Hii ndio ibara ambayo inatuambia kwamba mume huyu bado anaendelea kuwajibika juu ya majukumu yake kama mume, na mke naye kadhalika anawajibika kuendelea juu ya majukumu yake kama mke. Bimaana wanatakiwa kukaa katika muashara bil ma'ruf, wanatakiwa bado wawe katika muamala mzuri. Ile heshima iliyoko baina ya mume na mke bado inatakiwa iendelee kwa amri ya Allah Azza wa Jalla. Anasema walahunna, na wake hawa wanazo haki wanazotakiwa kufanyiwa na waume zao, mithlu alladhi alayhinna, kama zile haki ambazo hawa wanawake pia kadhalika wao wenyewe wanawajibika kuwafanyia waume zao. Yote haya yanafanywa bil ma'ruf, kwa wema. Mojawapo ni almuamala bil ma'ruf, watu bado waendelee waume na mke kukaa kwa heshima. Si kwamba maana yake kwamba imetokea talaka, mume ametamka talaka, nimekuacha, siku ya pili jamaa wanaanza kurushana matusi, jamaa wanaanza kubadilishana maneno mabaya, maneno machafu, wanaanza kutoleana zile siri zao ambazo zilikuwa hazijulikani, zinaandikwa katika ma message, na mke naye kule anaziweka katika status. Na kuna waume wengine pia nao wana mambo ya status pia wanazo, ampigilizia yule mkewe aweka kwenye status, huyu aweka mafumbo, yule aweka mafumbo, huyu aweka mafumbo na yule afumbua yale mafumbo. Asubuhi na usiku mume na mke wakawa waangalia na status zao, washaachana. Kila ah, huyu aniwekea hii, angoja na mimi atafuta na yeye aweka. Hal hadha ma amara Allah bih? Aljawab la, hadha haram, ma yajuz. Allah azza wa jalla yaqul walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, bil ma'ruf. Kumbukeni ile ihsan mliokuwa nayo Hata kama mmekaa mwaka mmoja, kuna ihsan kati yenu. Hata kama mmekaa miezi 6, kuna ihsan ilipita kati yenu. Ikiwa muda umezidi, basi hiyo ihsan ndio itakuwa imekaa zaidi. Kuna waume na wake wamekaa miaka 10. Kuna waume na wake wamekaa, mume na mke wamekaa miaka 20. Kuna waliokaa miaka 40 na 50. Kuna waume na wake wanaachana katika hali ya uzee, utu uzima tena. Hata watoto wenyewe huwashangaa, jamani, baba na mama, nyinyi mmebakisha masiku au miezi kuelekea kwenye kaburi. Ah, wacha bwana. Huyu mama yenu namuona anzidi. Sasa wewe unamstahimilia miaka na miaka hii iliyopita, anzidi sasa kefa si. Almuhimu ikhwan, amru Allah azza wa jalla isipelekee mambo haya katika mume na mke kukoseana heshima, kukoseana adabu na kufanyana mambo ambayo yanapingana na maadili ya Kiislam na adab za Kiislam. Muamala bil ma'ruf inabaki pale pale, nafaka inabaki pale pale. Unawajibika ewe mume kumwangalia yule mke mpaka ida yake itakapomalizika. Usimwambie yule mke nitakulipia mwezi mmoja nyumba, baada ya pale angalia mwenyewe utafanyaje. Hadha ma yajuz, kwa sababu yule mke haruhusiwi kutoka katika nyumba ya ndoa mpaka ida imalizike. Sasa ukishamwambia mimi nitalipa kodi mwezi mmoja peke yake, miezi miwili wewe utaangalia wewe utafanyaje. Ushampa ishara kwamba wewe waondoka wenda zako. Haya, yule mke sasa ende wapi? Na nani atakayemwangalia? Pengine hana watu wa kumsimamia. Bila shaka hadha taksir adhim, hii ni taksiri kubwa, baadhi ya wanaume wanaingia kati yake, wanaingia ndani yake kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu jalla wa ala. Alhukmu alkhamis, hukmu ya tano inayotokamana na aya hii tukufu ya Allah subhanahu jalla wa ala, anna az-zawja yamliku haqqa almuraja'ati li zawjatihi. Mume katika kipindi hiki alichotaja Allah azza wa jalla, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, mume anamiliki, mume anamiliki, Allah azza wa jalla amempa power, amempa milki ya murajaa. Murajaa maana yake ni kumrudia mkewe. Hili ni jambo lipo katika mkono wa mume, lipo katika khiari ya mume. Fa insha rajaa, akipenda atamrudia mkewe, wa ila, na kama hakupenda atasubiri ida imalizike, amwambie mke ma'a salam, au tasrihun bi ihsan. Nini maana ya ibara hii? Maana ya ibara hii ni kuwa mke laisa laha alkhiyar, mke hana khiari juu ya mume akiamua ataka kumrudia mkewe. Tuelewane vizuri. Mke yuko katika idda ya talaka ya kwanza au ya pili, mume ana milk, ana power ya murajaa, Allah amempa. Madalil hii aya tunayo, Allah azza wa jalla yaqul wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalik, na waume zao ndio walio na haki zaidi za kuwaregesha hawa wake, kwa maana kwamba kuwarudia. Idhan azawj lahu alhaqu fi raddi zawjati ay almurajaa, mke hana kauli katika masala haya, bimaana hana khiari katika masala haya. Mume ana njia za kumrudia mkewe, mojawapo njia mbili. Aweza kutamka kama qala al-Imam Shafi'i, an yaqul, aseme kwa mkewe nimekurudia, raja'tuki, nimekurudia. Asharudi kwa mkewe, ida ishamalizika. Au an yujami', aweza asiseme kitu, akaamua usiku akaingia akamuingilia mkewe, mke aruka, yankuaje sasa, si ulikuwa uniwacha? Hakuna maneno haya, nakuacha lakini sasa shakurudia. Basi mbona hujasema? Si lazima aseme. Aweza kusema na aweza asiseme, akafanya action Kuonesha kwamba mimi nishakurudia. Fa imma an yantiqa bilqawl wa imma an yujami'. Mke hana khiyar. Yani yule mke hawezi kusema, yani hana khiyari ya kusema mimi sitaki. Mume amekwenda kwa mkewe, sasa mimi nimeamua nikurudie. Mke amwambie ila hilo sitaki. Niwache hivi hivi niendelee na ida yangu, nimalize ida niende zangu. La. Alqaul wal amru amru zawj, ni amri ya mume na kauli ya mume. Mke, mume akimwambia nimekurudia, hapo asharudi kuwa ni mke. Shaat am abat, amependa hakupenda ni mke. Ikiwa hataki kurudi kuwa mke, kuna masala mengine mbele yanakuja katika aya inayofuata 229, ndio inamfungulia mlango mke wa Kiislamu katika masala haya, iwapo ataona kwamba kuna uzito mkubwa wa kuendelea katika ndoa, basi kuna mlango mwingine ambao Allah Azza wa Jalla amemfungulia mke wa Kiislamu. Sio hapa. Hapa anarudi kwa mke pale pale automatic. Alhukmu inayotokamana na aya hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bayanu idhami haqi azawj. Aya hii imekuja kuonesha utukufu na ukubwa wa haki ya mume juu ya mke. Mume na mke wote wawili wana haki kila mmoja juu ya mwenziwe. Mke ana haki zake juu ya mume, mume ana haki zake juu ya mke. Tumekwisha kuzitaja baadhi yake katika majalis zilizopita. Na aya hii kadhalika kabla yake imeeleza walahunna, hizo ni huquq, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Allah azza wa jalla sasa amwambia mwanamke wa Kiislamu, walirijali alayhinna daraja, na waume wake wana haki juu ya waume zao, waume wana haki juu ya wake zao. Lakini enyi wanawake wa Kiislamu, mkae mkielewa na mkifahamu ya kwamba arrijal alayhinna daraja, waume wana daraja ya zaidi juu ya wake. Maana ya ibara hii ni kwamba haki na daraja na manzila ya mume mbele ya mke ni kubwa zaidi kushinda zile haki za mke juu ya mume. Narudia tena ili ifahamike. Mume anawajibika kutekeleza baadhi ya haki kwa mkewe, na mke anawajibika kutekeleza baadhi ya hukuki kwa mumewe. Lakini ukichanganya hizi haki zote za hawa wanandoa wawili, basi haki ya mume ipo juu na mume ana daraja ya zaidi juu ya mke. Kwa hivyo mume Allah Azza wa Jalla amempa daraja zaidi juu ya mkewe, na mke wa Kiislamu anawajibika kukubali maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyapokea kwa moyo mkunjufu na kuyatekeleza na kuyafanyia kazi. Wala asione uzito mke wa Kiislamu katika moyo wake. Mbona wanaume wamepewa daraja zaidi kuliko sisi? Mbona waume wamepewa haki zaidi kuliko sisi? Nikah iko katika mikono yao, talaq iko katika mikono yao, na mambo mengine Allah Azza wa Jalla amewaongezea. Hii ni hikma ya Allah Azza wa Jalla anayejua. Hii ni amri Allah Azza wa Jalla ameitaka. Ni juu ya wake wa Kiislamu kukubali amri hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maadam mwanamke wa Kiislamu amekubali kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, amesalimu amri kwa Allah Azza wa Jalla na mtume wake. Maana yake ni kusalimu amri juu ya maamrisho yote ya Allah Azza wa Jalla na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuyapokea bila ya kuona uzito katika moyo, bila ya kuona kwamba sheria ya Kiislamu mbona twaiona kama ambaye iko biased. Usiseme maneno haya. Haya ni maneno inaweza kumpelekea Muislamu katika kufuru, yanaweza kumpelekea huko katika kufuru. Lao Muislamu ataona kwamba sheria za Kiislamu zimeelemea upande mmoja, bias, ma yajuz.
Yajib ala almuslim an yusallima al-amra lillahi azza wa jalla wa an yaqbala ahkam Allah subhanahu wa ta'ala wala yata'affaf wala yastathqil hadhihi al-ahkam, wala asione uzito katika moyo, wala asione tabu ya aina yote katika moyo. Kama qala al-haqq tabarak wa ta'ala fi surati an-nisa, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Alama ya mu'min ni yusallimu taslima, usilimu, usalimishe amri kwa ahkam za Allah azza wa jalla na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usione haraj yoyote katika moyo. Limadha? Lianna hadha hukmu Allah wa hadha hukmu rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ni hukumu sita zinatokamana na aya hii tukufu ya Allah azza wa jalla, hukumu za fiqh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.